Sasa hii video inaongoza namna ya kubind Bybit na Royal Q. Kwa mtumiaji wa Bybit, video hii itakusaidia sana ili uweze kuunganisha Bybit yako na Royal Q. Kwa kitu cha kwanza utagusa hapa kwenye application yako ya Bybit, benki yako ya Bybit utaigusa. Ukigusa itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi, utakuja utagusa hapa juu, hapa sehemu ya kusearch hii, utaandika hapo API. Kwa hiyo mimi nitagusa hapo, nitaandika API. Ukishaandika API itatokea API kama inavyoonekana hapa, hii hapa. Kwa hiyo utaigusa API. Ukishagusa API itafunguka. Ikishafunguka hivi, unaweza ukaja ukagusa hii sehemu iliyoandikwa create an API key, lakini pia unaweza ukachagua tu hata huku chini kuna sehemu pia imeandikwa create, hapa palipoandikwa create your API key now. Kwa unaweza ukatumia kugusa hapa au kule juu nilipoonyesha mida ile. Kwa hiyo mimi nitarudi kule juu, ila ni option mbili ambazo zote ukizigusa hakuna madhara, utaweza kufanya zoezi lako bila shida yoyote. Kwa hiyo mimi nitagusa hapa palipoandikwa create an API key, nitapagusa hapo. Nikishapagusa patafunguka hivyo. Pakishafunguka hivyo, mimi nitaburuza au kurasa nitauburuza kwenda kushoto, nitaburuza kwenda kushoto mpaka mwisho. Akishafika mwisho nitakutana na hili neno lililoandikwa create new key, hapo mshale ulipoelekeza. Kwa hiyo nitagusa hiyo create new key. Nikishapagusa patafunguka hivi, nitakuja nitagusa hii sehemu iliyoandikwa system generated API keys. Kwa hiyo nitapagusa hapo pia. Nikishapagusa patafunguka. Pakishafunguka hivi, nitakuja tena nitagusa hii sehemu iliyoandikwa name of the API key. Kwa hapa nitaandika Royal Q, hapo mshale ulipoelekeza. Kwa hapo nitaandika Royal Q. Nikishaandika Royal Q, nitagusa tena hii sehemu iliyoandikwa read and write. Nitagusa hicho kiduara hapo, lakini nikishagusa hicho kiduara nitakuja tena nitagusa hii sehemu iliyoandikwa only APs with permission. Nitagusa tena hicho kiduara cha pili hapa. Kwa hiyo hivi viduara viwili vyote nitagusa hicho cha kwanza na hicho cha pili kama mshale unavyoelekeza hapo. Kwa hiyo nitagusa hiyo ya kwanza, nitagusa pia na hichi cha pili. Nitagusa na hichi cha pili. Nikishagusa hapo nita minimize, nitaenda Royal Q sasa. Nitaenda kufungua Royal Q yangu. Nitafungua Royal Q yangu, itafunguka hivi. Ikifunguka hivi, nitakuja nitagusa hii sehemu iliyoandikwa API binding, nitapagusa hapo. Akishafunguka nitakuja nitagusa hili kufuli la Bybit, kwa sababu hii Bybit ndio ninayotaka kuiconnect. Kwa hiyo nitagusa hii Bybit hapo, nitapagusa. Nikipagusa patafunguka hivyo. Pakishafunguka hivyo, nitakuja nita copy hizi namba nyingi. Kwa hiyo nitagusa hili neno copy hapo inapoonekana, nitagusa copy, kisha nita minimize, nitarudi hapa katika Bybit kuendelea na zoezi langu. Kwa hiyo nitakachokifanya, zile namba nyingi nitazipaste hapo, nitazipaste hapo, nitazipaste kama hivyo. Nikishamaliza kuzipaste nitapanda juu, kisha nitagusa kwenye hili neno la spot hapa palipoandikwa spot. Kwa sababu imeandikwa spot hapa, ngoja nionyeshe vizuri hapa, pameandikwa spot hapa. Hapa hii spot hii. Kwa hiyo nitagusa hili neno trade, nitagusa kwenye hili box la trade, nitagusa hapo, nitajipiga tiki kama hivyo. Nikishapiga tiki hapo kwenye trade kwamba trade spot, nitapapiga tiki kama hivyo, kisha nitakuja chini kabisa huku nitagusa hii sehemu iliyoandikwa submit, nitapagusa hapo. Kishapagusa hapa nitahitajika kuweka kodi. Kwa hiyo hapa nitaweka kodi za authenticator. Kwa hiyo kama uliweka authenticator utaweka kodi za authenticator, kama uliweka kodi za namba ya simu basi utaenda kuchukua kwenye namba ya simu, kama za email basi utaenda kuchukua kwenye email yako. Sasa mimi nimeconnect na authenticator, kwa hiyo nitaenda kwenye authenticator yangu ili niweze kuchukua hizo kodi. Kwa hiyo nitazicopy kisha nitarudi hapa nitazipaste hapa, nitazipaste hapa, nitazipaste kama hivyo, na kisha zipaste itakuwa tayari imeshakubali. Zoezi linalofuata nitakopi hii API secret, hii API secret. Kwa hiyo nitagusa hili neno copy, Nitagusa ile neno copy. Nikishagusa copy nita minimize, nitarudi kwenye Royal Q. Nikisharudi kwenye Royal Q nitakuja hapa nita paste hapa kwenye API secret, nitapagusa hapo, nita paste hapo. Nikisha paste hapo, nitarudi tena huku kwenye Bybit. Nikisharudi kwenye Bybit nita copy tena hii API key, nita copy API key. Kwa nitagusa hii copy nyingine hapo, nitagusa hiyo copy kama hivyo. Nikishamaliza nita minimize, nitarudi tena hapa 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 Royal Q. Nikisharudi Royal Q nitakuja nitaipaste hapa kwenye API key, nitaipaste hapo, nitaipaste kama hivyo. Nikishamaliza kuipaste nitagusa hili neno send, nitagusa hili neno send hapa, nitagusa hilo neno send. Nikishagusa send, kuna kodi zitatumwa kwenye email yangu. Kwa hiyo nitaenda kwenye email, nitaenda kwenye email, nitaenda kwenye email, nitafungua email yangu, nitafungua email yangu, kisha nitachukua hizi kodi ambazo zimetumwa hapa. Kwa nitazikopi, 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 kisha nita minimize, nitarudi hapa Royal Q, then nitazipaste hapa, nitazipaste hapo. Nikishazipaste hapo, nitakuja nitagusa hili neno hapa I have careful, kama tunavyofanyaga kwenye hizi zingine tukiwa tuna bind. Nitagusa hapo hicho kiduara hicho, kisha nitagusa neno bind, nitagusa neno bind, nitagusa neno bind. Okay, naona hii imekataa, kwa hiyo nitazifuta hizi, nitasend tena zingine, nitasend. Nafikiri ni swala la mtandao tu, kwa hiyo nitasend tena. Na nikisha send tena nitarudi hapa kwenye email yangu, nitasubiri iingie ile nyingine niliyo send, nitasubiri iingie, tayari imeshaingia. Kwa nitaikopi nayo, tuangalie kama itakubali au vipi. Kisha nitarudi hapa, nitaipaste hapa, nitakuja nitaipaste hapa. Nikisha paste hapo, nitagusa neno bind, nitagusa bind mpaka hapo tayari imeshakubali. Tumeshaunganisha Bybit yetu na Royal Q kama inavyoonekana hapa. Kwa hivi ndivyo tunavyounganisha Bybit na Royal Q. Kwa hiyo unaweza kutumia video hii ikakuongoza vizuri, ukaunganisha benki yako na robot akawa anakufanyia kazi safi kabisa katika Bybit yako.